Yalianza kwa mbwembwe kidogo, ikaleta wivu John Jackson, sababu yeye hawezi kutengeneza bango kwa girlfriend wake. Bango lile pale nini, mtoto ule pale tufu nini. Nini kilitokea wewe na Kajala mahusiano yakafa? Sababu sijaona.
Sidhani kama una nakusudia umuembarrass mwanamke yoyote, but then again,
Because you don't know the story then, you don't know the truth. What if the truth inamwembarrass mtu mwingine?
kwa truth itamtia aibu.
What if? That's my question.
Ah,
What if?
okay, tuhame huko.
Yes, thank you so much.
When was the last time umezungumza na Kajala?
Bado tupo kule kule.
Ah, nothing negative. Sasa ukisema tumezungumza juzi, tumeongea vizuri, there's nothing negative.
Well, we don't talk. I'm gonna be honest with you. Na mara ya mwisho nafikiri ilikuwa it's almost a year. Kwa sababu nimeshakuwa kwenye mahusiano mengine mengine na mengine tena.
Okay.
Haya kuoka kwa hiyo. Maybe you gotta ask me like what's the last time umezungumza na ex wako? Unataka kumjua? Nikwambie ex wangu wa mwisho.
You
Anyways, Mina, to make the story short.
mimi nataka kujua yote.
Mara ya mwisho mimi na bidada tulizungumza, sikumbuki kama tulizungumza, but I just remember her last message. Yani kwamba yeye tu ameniambia kwamba like hata ikitokea tuko pamoja, like, but you're a real man, you did a lot, understand, I do appreciate you've been together, you've been there as a man, you have tried a lot. So yeah, it is what it is. That was the last conversation.
Nice.
Kwanza hapa hatujawahi kuzungumza na hatujawahi kuonana, ingawa kumeibuka vitu vingi, kwa sababu me myself nili appreciate hiyo, nikaona kwamba it is what it is, na ndio maana niendelea tu kutimiza ile nia yangu ya kuwa mwanaume.
Positive.
I didn't bother her, sikuenda popote, nikaanza kuzungumza, umeona, kwa sababu ile point ya kusema kwamba hata tutakuwa pamoja, ikitokea tutakuwa pamoja tena, because last time we unanifanya nizungumze huko tena. Last time we give a black each other, mimi nimeona kwamba okay, this is not so, you gotta go to your place. Acha mimi nijiangalie, inawezekana I'm the wrong one, kwa sababu unaweza ukajiona unapatia, kumbe unakosea. So that was last time. So tulipeana time kwamba okay, take your time. I had to think twice about it. So yeah, lakini vitu vikawa ni vingi, nikazungumza zungumza, but mimi nili appreciate tu hiyo ya kusema tu kwamba you did a lot, na hata kama tuko pamoja, you have tried yourself, umefanya vitu vingi kwa ajili yangu. Mimi ndio maana sikumbother, sikufanya nini, like, japokuwa vitu vingine viliendelea, mazungumzo sio nini, masemango sio nini, but I was just cool as long as kwamba asihitaji chochote out of that. And that's why I was just cool.
Oh yeah. Back to music. Single Again ni ngoma kubwa sana, au sio?
Yeah.
Afrika naweza kusema.
Yeah.
Streams imepiga kinoma noma, rekodi nyingi imevunja.
Yeah.
Lakini ukazungumza ukasema single haijakuingizia hata senti moja. What's popping on this?
Yeah. Well, I'm gonna be honest with you, tunafanya kazi na distributions na publications tofauti tofauti. Sio kitu kizuri kutaja majina on media kwa sababu ni kama unamcommand mtu, si ndio? Especially ukisema utaje jina kamili la kampuni ambayo unafanya nao kazi, ni kama unamcommand mtu kwamba unamshtumu mtu, si ndio? So hilo swala lipo serikalini linafanyia utaratibu, lakini nachotaka kwamba sijapata all my catalogs almost miezi sasa hivi, na sio mimi tu, wasanii and all that. So swala lipo serikalini na tunaamini kabisa serikali yetu inatizama sanaa, kwa sababu sanaa ni mfuko mwingine, sanaa ndo kila kitu. Kwa hiyo Baraza la Sanaa lipo chini yake hilo swala, pia ikishirikiana na COSOTA, BASATA, Mheshimiwa Waziri pamoja na Naibu Waziri wanalifanya kazi kwa ukaribu sana, na endapo itakuwa limetatuliwa, ambapo tutaweza kukaa chini sasa na kuzungumza kwamba it was A, B, C, Z, lakini sidhani kama it's the right time sasa hivi kuzungumzia kiundani. Kugusia gusia, unagusia tu wajue kwamba watu wajue kwamba okay, that's what I'm going through, kwa sababu huwezi jua kuna viongozi za ngapi sasa hivi wanasikiliza. Lazima wajue kwamba sisi ni Watanzania ambao tunajituma, tunaumia. We imagine mimi nimeshoot video ya Single Again, nimesafiri hapa nimeenda Nigeria, nimejibana milioni 70, alafu naenda kuweka kwenye YouTube channel, alafu sipati hata shilingi 10, yani mtu anakaa nazo for no reason. Kwa hiyo the right time, lakini mimi naamini kabisa serikali inafuatilia kwa umakini na this is big show. Kwa hiyo mimi naamini viongozi wengi wenye mamlaka wanasikiliza. Yeah.
Yeah, speaking ya hiyo issue ya distribution company, kwa nini unapokuwa kwenye moment kama hii Yeah, mfano mtu kama Ibrah ambaye sasa hivi kazi zake zinashindwa kutoka kwa sababu ya hizo issues za distribution company. Kwa nini mkataba usivunjwa hiyo kampuni ambayo unaidai? And then mtu kama Ibrah ambaye anahitaji sana airtime sasa hivi, ukamweka sehemu nyingine na distribution company nyingine akarelease ngoma zake, maisha yakaendelea.
Yeah, kabisa. Of course tumejitahidi sana tu hizi. Hamna mtu ambaye anapenda ugomvi, hamna mtu ambaye anapenda kufight. Kila mtu anapenda peace. Kwa mwanzo baada ya tatizo kuanza tukaanza okay, let's talk, tuangalie tunawezaje kusolve. Ukiwa mnazungumza mtu anakuambia bana subiri next month. Mwanzo ilikuwa subiri next year, subiri next month, subiri miezi miwili, miezi mitatu inapita. Na labda mimi niweke wazi tu Watanzania wengi wajue. Since nimetoa album Afro East, nilipotoa Afro East kabla ya msanii yote wa Kondegang kuwa signed, ningesema tu kwamba let me just focus on me, ningekuwa mziki wangu na mziki wa Bongo Flava kwa ujumla ulikuwa uko mbali sana. Lakini niliona kwamba okay, it doesn't matter kwamba sina kiasi kikubwa cha pesa, lakini acha nione nawezaje kujisqueeze risk ambayo naipata mimi shows, digital platforms, payments, niweze pia kuwasaidia na ndugu zangu wengine tuweze kusonga kwa pamoja. So I've been spending too much kwenye hiyo kitu kupush ili tuweze kufika wote kwa pamoja. Kwa hiyo inapokuwa kwamba distribution company au publishing company, publishing ndo sijawahi kupata kabisa, tupate kabisa ni kwamba kuna mtu ameturegister. As I said, sasa hivi hatuwezi kuzungumza vitu vinafuatilia viko chini ya operators na serikali, sijawahi kupata kabisa. Ila kwenye distribution at least kile kiasi kidogo ambacho kiwa kinaingia, mambo yangu ya show mimi na mambo yangu binafsi, endorsement na vingine binafsi, lakini yale mapato ambayo labda tunaweza kuyapata, tulikuwa tunayapata kwenye distribution ndio yanakuwa anasaidia kwa shoot video kina Ibrah na wasanii wengine walikuwa Kondegang. Umeona? Kwa hiyo inakuwa kama nataka nijisqueeze, niache vitu vyangu vingine vya kimsingi kuvifanya, niwashutie videos wasanii. Umeona bana? Na that's why walipokuja baadhi ya wasanii walipokuja kuniambia bwana bro bana, kuna hivi na hivi, sometimes ni excuse, sometimes delay, lakini mimi nilikuwa kwamba okay, kama umeona this what you can do, do it. Na sijawahi kumwambia msanii yote kwamba eti ukitaka kutoka hapa unilipe kiasi fulani. Kila mtu nimemsainia termination contract. Au mengine unayosikia ni maneno tu, unajua huu ni mji, huwezi kupendwa na watu wote. Na mimi nashukuru, tunasemaga tu bana alhamdulillah, na mtu kama akiona kwamba heshimu mchango wangu it's fine pia, lakini mimi sijawahi kumuuliza msanii yote anipe shilingi 100. Kwa sababu kwa mfano kama alivyo Killy na Cheed, mimi niliwaita nikawashauri, nikamwambia kwamba hey wazee, hivi mnaonaje mkitafuta record label nyingine, kwa sababu mimi naniuma spend a lot, natoa mahela kibao alafu I get nothing from muziki, si ndio? Mnaonaje mkitafuta kampuni nyingine? Me I'll be brother, I'll be here, nitawa support. Na nimefanya investment kubwa sana, kwa mfano kwa Killy mamilioni ya pesa ambayo siwezi kuyazungumza, lakini nifanya vitu vingine ingenifaa. Na nikamwambia kwamba me I don't own any content, yani nyimbo zote ambazo ume create, ambazo record label imelipa kila kitu, hamna mtu atakaye kuuliza, go with that, sio?
Wow.
Umeelewa? Go with that. Mnaonaje? Umeona? Of course ilikuwa ni ngumu kwa sababu maisha ambayo tunaishi na unajua kabisa, labda niseme kitu kimoja, ukimwona msanii yoyote ambaye yupo kwenye record label, ametoka tu anaendesha gari, usidhani kwamba eti gari bana kanunuliwa, kwa sababu muziki wa Tanzania haulipi kiasi hicho. Lakini inapokuwa ni kwamba okay, tuna push wote, lazima tuonekane wote tuna mionekano mizuri, lazima tuonekane tuna sehemu nzuri, ikurahisishie kuja studio and all that. Nikwambie kitu, drive gari yako, documents hizi hapa, utakapoanza kuingiza pesa utakuwa unatoa wewe mwenyewe kidogo kidogo, wewe mwenyewe kidogo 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 mpaka unamaliza. Hata mimi gari yangu ya kwanza record label ilinikopesha milioni 18 nakumbuka. So sasa watu sasa hivi wanaichange, wanaweka kama kwamba ati msanii akiwa kwenye record label basi amenunuliwa gari, ni gari yake, akitoka kwenye record label asipokuwa nayo wamemnyang'anya. No. Si umeelewa?
Of course.
So I have to clear that. Kwa hiyo mimi nikamwambia tu kwamba bana, mimi nadhani hivi vitu vinaweza kawaumiza nyinyi mkiona mimi na ball nasafiri hapa na shemeji yenu naenda sehemu mkaanza kudhani kama da bro anakula hela zetu bana. Ila mi jamaa wanilipi hawa, umeona bana. Kwa hiyo mi free yani, mimi naandikisheni naandikia termination contract, then mkahangaike maisha mengine. Fanyeni, mkihitaji msaada wangu muda wote ni check.
That's what's up.
Hey, asubuhi nasikia watu wako BASATA. Sema imekuwaje tena? Kuja kushtuka kumbe kushuka kwenye mpira sasa ili kupata mpira mwingi, tatizo ndio linaanza hapo. Sasa mpira si mimi ninayetoa, ni uongozi akina Jembe ni bana, Jembe ndo tunafanyaje bana? Tuchukulie dogo bana 20 ndinga aendeshe. Atakuja kuwa mkubwa bana, to believe kwenye talents. Na Jembe ana noma. Bana Chopa unafanyaje bana? Ni bana mnunulieni dogo ndinga, si ndio?
Sasa wanapotaka uko tayari au situation haiko sawa kumove kwenda sehemu nyingine. Sasa zile ni mali za watu, sio Harmonize tena. Umeona?
Ni taasisi.
Kwa hiyo najitahidi kuzungumza na ndugu zangu, lakini nadhani time after time pia nao si wanakuwa watanielewa. Yeah.
Haina noma. We will get right back. Tuko na Rajabu yule wa Malaika. Nakupenda Malaika tu.
Yeah.